Katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 imeandika kusema, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye au asemaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa upole, upole kwa tafsiri gani? Kwa tafsiri ya kwa umakini au kwa utulivu kabla kujibu. Sababu pole haumaanishi kwa kujikunja hivi. Mungu ni mpole, lakini Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, lakini kuna watu walikuwa wanaambia enyi majoka, wana wa majoka. Kwa upole ni kuhakikisha umesema ulilopaswa kusema, ulikuwa na utulivu kabla ya kusema. Lakini pointi iko, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu asemaye au awaulizaye kwa habari ya tumaini mlilonalo. Lakini kubwa kuliko ni kwamba hata hivyo hatujaweza kumjibu kila mtu, hatumjibu kila mtu. Wanaosema habari zetu ni wengi, au habari za tumaini tulionalo ni wengi. Lakini mbili, tunaweza tukaweka picha ya mtu fulani, mazungumzo ya mtu fulani, si kana kwamba tunaweka wote picha waliosema habari zako wewe. Tunaweka picha au maelezo fulani, mazungumzo fulani ya mtu ambaye inaweza ikawa rahisi sana utakapokuwa unafafanua jambo fulani, kufundisha jamii, waweze kukuelewa kwa namna rahisi sana. Uko kusiitwe kujibu, kusiitwe unamjibu kila mtu. Lakini nionyeshe kukubali, na ni kweli kwamba baadhi ya madhara unaweza ukawa umetegwa na watu wasiofaa ili useme wakunase na wakufanyie jambo baya, waungane na mamlaka za dunia hii kukufanyia jambo baya, kwa sababu mamlaka zinakuwa zimejua kwamba sasa sio sisi moja kwa moja tumemshtaki, ni kama kashtakiwa na watu hao hao ambao walikuwa wanasema anawafundisha, au kawekewa hila, kafanyiwa hila na hao hao. Ni wazi kwamba hiyo ipo, lakini kwa we mtoto kusema kuna watu mnapata dhiki kwa sababu ya mihemko. Mimi nidhanivyo wewe bado ni mtoto sana. Kwa lugha rahisi, utajirahisishia kupotea katika ulimwengu wa kukemea ama kukosoa. Utajirahisishia kupotea. Ni kweli wewe umesema au wanaokusifia wanakupoteza. Naweza kukwambia wanaokusifia wanakupoteza, kwa sababu hamna ni watoto ambao tunasema anyway, asante kwa kuwa sasa umejaribu, lakini kimsingi huna uelewa wa kutosha juu ya neno la Mungu. There is a good best prophets just beginning. Ni vitu ambavyo sio kwamba mukiunga mkono jitihada fulani basi tunaona akili ziko sawasawa. Hapana. Imeandikwa hivi, tufanye sasa. Akina Mbarikiwa wana mihemko, wanapata mateso anayopitia. Hebu tuambie asiye na mihemko kwenye dunia hii ambaye anapitia mateso sasa, ambayo ndo neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu limesema hivi, na kwa bahati mbaya imesema mujae kwa wingi sana maneno haya, mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Nimekusomea muwe tayari kumjibu kila mtu, kila mtu, kila mtu, wala hakuna shida yoyote. Katika Matendo ya Mitume 14 mstari wa 22, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na kwamba imewapasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa sasa aliye kwenye dhiki kwa sababu ya neno la Mungu, neno la haki, kupinga maovu ni nani? Naongea mnaocheza na upepo. Cheza na upepo, kiona huyo ni kionya, atanipuuza tu. Mimi sikusaishi wewe, ila najaribu kukuwekea mfano kwamba sehemu kubwa waliokuja na hicho hicho ulichoniita nacho mhemko, kukemea, na ngoja na Mbarikiwa naye tumkemee. Hakuna mtu asiye wa kukemewa, ila nani unakemea? Una misingi gani katika kukemea? Unakemea nini? Unaweka records za kwamba na wewe uonekane unakemea kila mtu, au kweli kilihitajika kukemea? Una maandiko gani? Una ukweli gani unaokuambia kuna watu kwa sababu wamekutegea usiwajibu, usiwakemee? Yesu hata wale unaojua hakuwajibu. Soma vizuri, aliwajibu. Wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Sema wewe wasema. Aliwajibu. Soma Yohana 7, Yohana 8. Utaona Yesu amejibu kila challenge iliyoletwa na mtu wa aina yoyote. Na challenge husika zilikuwa zina mchallenge, wanaulizwa maswali yenye mtego na lengo la kwamba anase mahali wamuue, anase mahali wamdhuru. Na katika majibu yao kwa kipande, majibu aliyokuwa na wajibu kwa kipande kikubwa walikuwa wanaziona sababu za kwamba ngoja basi tumuue hapa kwa hiki alichokisema, amekufuru. Unajiita Mungu, mwana wa Mungu, umekufuru, unajiita tunywe damu yako. Anzia 6 pale mpaka 8, 9, utaona ni majibizano ya Yesu na aina nyingi za watu, tena wengi wa hovyo, dhaifu. Sasa utu tunamna ambacho mnakuwa nato, unaangalia TAG kwenye kodi na maeneo ambayo unajua uwezo ukawagusa sawa sawa, hawatachukua hatua zozote. Unajua basi I'm prophet my God bless God bless. We kwanza ulipokuja kuingiza neno muhemko, umetoa tafsiri ya kwamba unafurahia, ila tu pengine njia ya kuingilia ilikuwa uingilie kwenye lugha inayoonyesha unamkubali Mbarikiwa, lakini madhira ya Mbarikiwa unayafurahia. Unayafurahia we katoto, ni katoto kadogo sana, na mtu mwingine anasema Mbarikiwa basi usi unajibu kila mtu. Nimesha kuonyesha pale tunatujibu hata utu, kwa sababu kuna tunatokuja kwa lugha ya Biblia inasema walikuwa walionekana kama wakwetu, lakini hawakuwa wakwetu. Jifunze kuwa na adabu, jifunze kuwa na adabu. Inawezekana kabisa maelezo yako niliyaelewa na sikutaka hata kukujibu, lakini nikaona mwishoni huna adabu. Sasa kuna watu mnapata dhiki na mateso kwa sababu ya mihemko. Utajirahisishia kupotea, utapotea kabisa. Kiujumla sio kana kwamba una jambo fulani la maana sana katika mengi unayofanya, kwa sababu sisi wengine hatuonyeshi tu kwamba umekosoa, unatoa suluhisho, unaonyesha njia mbadala, unaonyesha mfano wa wewe unavyoishi. Ni mchungaji, una kanisa na watu wako hivi, umewafikisha hivi, ndio tunatoa suluhisho la namna hiyo. Tukishaweka mifano ya aina hiyo, mashetani na mamlaka za kuzimu na wahusika wao wanaonaga kabisa wamebananishwa, na ndipo wanachukia. Lakini mkiongea tu hako kadakika kamoja, dakika tuwili, unadhani ndo kitaalamu. Paulo anasema tuna maneno mengi ya kusema, lakini nyie ni wavivu wa kusikia. Yesu aliongea na watu Siku 3 mfululizo, miaka 3 ya kuongea na watu usiku na mchana. Kufafanua muda mrefu si tafsiri ya kwamba hatuko kiroho. Ni kwamba tunataka kama umemsahihisha mtu uweke na fundisho hapo, mtu ajue pa kupita. Lakini sio tu fundisho la maandiko, sio tu fundisho la ustadi wa kuongea, fundisho ambalo pia maisha yako na mifano ya wazi. Sasa ukitaka ujue huwa najibu kila mtu kila mara, kwa umri wako utataka upambane. Sijibugi ili kupambana, sisemagi ili kupambana. Ukipambana naweza nikakuacha. Lakini kawaulize wale akina Tochi ya Mlinzi, si vijana fulani walikuweko Marekani kule na nini, tutakupambana, tutapambana na wewe. Sipambanagi hata na wale nao wasahihisha, sipambanagi, huwa nakuwa na lengo, elewa. Katika Luka unionyeshe sasa mtu ambaye anapitia dhiki, anapitia dhiki kwa sababu ya neno la Mungu. Akina Mbarikiwa anahemka. I say, sawa watoto. Sawa. Kuna watu wanasema sasa mtoto kama utu unatuweka kwenye chati, unatupa kiki. Hakuna shida. Hakuna shida kama anachofanya ni cha maana, tumpe kiki ajulikane, na kama anachofanya ni cha hovyo, ana nia, kuna namna ya mbegu ya Mungu ndani yake, ni vizuri kuweka sawa sawa. Ungetafuta namba yake ya simu, utatafuta namba nyingi za simu. Uzuri tu unakuwa na uhakika kwamba ukiweka picha yake ataona, na naamini kabisa mimi ndo nitatukanwa kwanza. Nitatukanwa kwa sababu sisi ndo tulio na alama ya kutukanwa kwa kila kitu. Lakini mbili, tatukanwa kwa sababu sasa taonekana Mbarikiwa na tutoto hutu nato, unahangaika nato, natumia nguvu kubwa. Nimekusomea andiko pale mwanzo, lakini najua yote aliyetukana hajafika hizi dakika zote. Katika Luka 21 mstari wa 16 sema, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu, rafiki zenu, watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Nani ambaye anachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina la Mungu? Sasa kina Mbarikiwa ni mihemko. Ukitaka kufanya sana kama Paulo, kubali kupata madhira mengi. Sisi tumechagua kufanya sana, kufanya kupita wote waliotutangulia. Ndiyo maana tumejikuta tunajibu, tunasema hata unayodhani kuna wasio wa kuwajibu. Ungekuwa unakuwa umeokoka, nikwambia kasome Biblia kuanzia Yohana 6, 7, 8, 9, utaona Yesu kawajibu unaodhani ni wa maana na wasio wa maana, tena wakiwa wanamvizia wakitafuta kumuua. Anyway, inatosha, inatosha. Mimi sisemi I'm proud kama pesele msemaji wa serikali ya mbinguni. May God bless you, God. Hata tukisema ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, toka kumhifadhi sifa, tunaongelea njia ambayo tumehusika kunyosha mapito ya Mungu na sio kwa madoida ya kuwekaweka vitwita vitwita. Sawa. Na kuongelea wewe, kuwapa tahadhari wengi ambao mtakuwa mkiinuka, uwe makini sana sana sana. Ungeongea tu ile usimjibu kila mtu, ningejua anyway ni mtoto, hujui maandiko, hujui neno la Mungu.
Ipasavyo. Ukaweka wengine hawa wanatumwa au inakuwa chambo ili wakudhuru. Ningekuelewa nilipoona unaanza na wewe unapata shida kwa sababu ya mhemko. Hey. Haya, nabii mkubwa, msemaji mkubwa wa serikali ya mbinguni, jifunze adabu. Mimi ninaposema miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo, manako nakuwa ni mtu unayejua wako wengine wanaweza wakawa na ufahamu. Na nataka nikuongezee tu, nikufunde kama mtoto. Kwa hiyo tumajina wote mnatojaribu kujipa na tukiingereza, uwe makini. Uwe makini. Mbegu inaweza ikaja kuota. Natumia nguvu kubwa na muda mrefu hivi kwa sababu na kuandaa na kutengeneza wewe na watu wengi ambao wanaweza kawa na kambegu kanachipua mfano wa wewe.